Ukipaangalia hivi, ukipachekicheki unaweza ukapachukulia ize ize, lakini napiga pesa hapa kushinda hata mwenye ofisi ya posta.
Wewe.
Hey, namna ninavyopiga pesa hapa wa posta anifikie hata kidogo.
Ah, wewe hapo wewe nishajua kazi unaifanya wewe. Wewe unakaba.
Nakaba.
Wewe mwizi. Sasa labda nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi masuala ya kubimbisana bimbisana watu siyawezi. Kabisa. Yaani mimi hapa nilipo naumwa. Mishipa yangu haiko vizuri. Kwa hiyo kama ndo afu wewe bwana kazi zako za ajabu ajabu sana mshikaji wangu wewe.
Nisikilize kijana, sawa? Hata kama ungekuwa umeparalyze kazi hii isingekushinda. Ndio maana nilikuambia hii kazi ni ya pesa za ubwete. Umeelewa? Yaani pesa za umu ni za ubwete kabisa, wala utumii nguvu. Akabwi mtu umu, umeelewa? Ashikiwi mtu shoka wala afosiwi mtu. Umu anatoa pesa mwenye anazileta, mwenye anazileta pesa.
Sasa kazi gani hiyo?
Hayo ndo maneno sasa. Hapa bwana kuna vitengo kama vitatu. Kwa hiyo utachagua kitengo kimoja cha kutuma message. Unaandika ile pesa ile ile tuma kwenye namba hii.
Ah. Wi. Hizi ndio ofisi zenu.
Ndio hizi. Unasikia?
Bwana nyinyi viboko. Nyinyi mnatisha.
Au sio?
Kuna siku ulinikosa kosa nilikutukana wewe. Ah, nilikutukana sana.
Na mimi nilikutukana itakuwa hiyo. Kwa sababu mimi natukana watu wengi sana mpaka nasahau.
Ah, wewe.
Natukana vizee, natukana mpaka vijana, natukana mpaka watoto. Mimi sichagui mtu wa kumtukana.
Ah, bwana mimi nilikutukana bwana. Mimi nilikutukana.
Na wewe lakini si alikupata matusi?
Nilikata simu.
Ulikata? Kama ulikata basi nilikusindikiza hata na message.
Basi tuachane nazo, tushakuwa wamoja.
Sasa bwana sikiliza, sisi tushakuwa moja.
Niambie mwanangu. Ah, fresh mzee. Poa poa. Vipi kijijini wako sawa? Ah. Aha. Ah, longa mwana kwetu. Iwana wobenza. Ah, huku mwanangu mjini huku gudibwa gidibwa mwana kwetu. Ah. Yaani wano unaoingiza chaka wano mwana kwetu wewe leka ukalasi wenyewe. Hizo mwana kwetu hizo huku Dar es Salaam mambo yako safi. Hizo mwana kwetu. Ah. Gweleka gweleka. Hebu niambie kwanza mtwanzi wangu. Mtwanzi iwana wose wobenza. Ah. Ah. Fanya ni mpango basi mletee na magimbi na mimi kidogo jamani. Ah. Mogenda kumgunda? Saa zino. Sasa kumgunda saa zino mubula sanga.
Saa zino kwa kumgunda mambo kidibwa kidibwa mahega singo mahega. Longa miangu. Zizizi kalonga kicholondo. Zizizi kitolondo.
Ndo jua nini papa? Ndo uko bie?
Gidibwa gidibwa.
Kidibwa ndo jua nini? Kidibwa kidibwa?
Gidibwa gidibwa singo mahega. Kolonga chiukae. Domo pele mumiji no biashara. Oh, mlimi msani ma. Kang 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 kang. Sikiliza mshikaji wangu. Hapa leo tuko hapa. Sawa. Kimsingi hapa bwana, wewe ongea kitu Kiswahili. Ongea Kiswahili tuelewane.
Kwa sababu wewe sio Mkongo, wewe ni mpigaji tu kama wapigaji wengine tu wa kawaida. Kwa hiyo salamu hizi kwa nyongeza. Njoo vile, njoo vile papa. Ah, wapi? Nyongeza mke wangu, popote pale ulipo, ndoa yetu imerudi, imerenew. Oyo warire warire warire. Mupere mu mijino biashara, oh mlimi mzani mama.
Sasa kama kazi kitengo hicho kama kikikushinda, nitakupa kitengo cha kupiga simu. Unaongea na makao makuu. Mengine mengine nitakufundisha.
Sawa.
Sio vyote ni vitengo. Sasa hichi kimoja hichi lazima nimtafute kijana mwingine wa kumwajiri. Bado ofisi yangu inahitaji wa vijana wengi wachapakazi.
Ah, tunakuwa team.
Tutakuwa timu.
Tunakuwa watatu. Sasa mimi labda nikushauri kitu kimoja. Mimi si mfanyakazi wako, tayari nishakuwa mfanyakazi wako.
Tayari kila kitu.
Mimi nilikuwa naomba unipe na kitengo cha kukushauri.
Karibu.
Kampuni kubwa ujue. Kwa hiyo sasa nataka hapa uweke dirisha la kioo.
Hapa.
Lile ambalo wa nje anajiona lakini na wewe unamuona lakini yeye hakuoni. Lile. Sasa lile ndio linaendana na ofisi sasa.
Ah. Au sio?
Ushanielewa?
Ndio.
Alafu kwa pale nje pale karibu na kwa mpapai pale. Pale tunapiga swimming pool.
Sumu ya puru.
Swimming pool.
Sumu. Ah. Hivyo hivyo bwana. Inakuwaje hiyo nani?
Sasa hiyo ni kwa ajili ya wateja.
Wanafanyaje?
Tukishampiga mteja hela huko, anakuja pale anajipoza.
Ah, hiyo nani kumbe inakuwa ni ile bahari ya kujitegemea. Anakuja anaogelea, anapoza machungu.
Eiwa.
Ah, wewe bwana una akili sana. Kwa hiyo keshapigwa huko jasho limemtoka. Akiingia pale akiogelea akiogelea akitoka machungu yote yamemwisha.
Alalitoa jasho. Kawa mpya.
Wewe bwana una akili sana eh? Sasa bwana, mimi maoni yako na yote ya dimu yananifaa.
Ndio. Sana.
Na karibu sana. Huu mbegi huu utatufaa.
Sasa usimenyemenye huko.
Utatufaa huo. Tunatia tia mavitu humo ya mipango.
Kwa hiyo unalala gapi?
Kulala? Hapa ni ofisi tu. Mimi na sehemu yangu mimi nimepanga. Mimi na chombo changu, chombo kweli kweli.
Basi sawa, mimi wala naomba nikuache.
Au sio?
Kwa sababu huku tulipokaa peke yetu huku unaweza ukafanya chochote alafu kuna watu wasijue niko wapi.
Unaniogopa?
Ah, sikuogopi, wewe si bosi wangu bwana.
Nikajua unaniogopa.
Sikuogopi. Mimi nitakuja kuanza kazi kesho rasmi.
Kesho mapema saa 11 alfajiri ushaingia ofisini.
Mapema kabisa.
Umenielewa vizuri?
Sina hakika na hilo, lakini kesho nitakuja.
Jitahidi.
Haya.
Woo! Ah! Woo! Ah! Ah!
Mbona sikuelewi?
Ni raha kupitiliza, ni raha ndani ya raha, raha ndani ya moyo.
Raha gani?
Eh? Sio mchezo. Ndoa yetu imerudi upya.
We.
Yaani mke wangu, ndoa yetu imerudi upya. Kwa hiyo turudiane.
Kwa nini?
Kumbe yule sio Mkongomani.
Sio Mkongo?
Sio Mkongo, nimemkuta mubashara anaongea kawaida kabisa.
Hai. Kiko wapi sasa? Kiko wapi? Eh? Kujifanya wewe Mkongo, kumbe sio Mkongo, ni tapeli mkubwa wewe. Na utaondoka hapa kwenye nyumba yangu. Eti njoo vile natokaga ku South Africa, kumbe ni Mzalamu umechanganyika na Mluguru. Kwenu Msanga na kule na ni wapi Kiloka kule Kinole mpaka Matombo.
Nimeshakwambia mbona kazi yake chumbani inaonekana yeye ni Mkongo kweli kweli.
Njoo vile mwambie. Mimi najua kupiga kazi na mwambie.
Eh.
Mwambie mimi najua kupiga, najua kupiga. Najua.
Mziki. Mziki hata mimi ninauweza.
Sio huo. Mziki mkubwa.
Naam, kijana wangu Katumbo Tele.
Nimeshafika sasa kwa wakala. Nitumie mzigo.
Mimi nimetuma pesa, kuna meseji imeingia, tuma kwa namba hii. Mimi pesa nishakutumia bwana.
Mimi.